Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue ambayo amefunguka. Hii ni kwa mara ya pili.
Ndio.
Hii ni kwa mara nyingine tena. Tunaona kwamba Harmonize amefunguka bwana leo katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusiana na issue ya director Kenny.
Director mkongwe huo. Huo director mkongwe kweli katika upande mzima wa Bongo Flava.
Katika Bongo Flava bwana Kenny amefanya video nyingi sana.
Video kubwa kubwa na nyingi sana ambazo zimekuwa zikisumbua kweli soko la mziki huu wa Bongo Flava.
Amekuwa nominated katika tunzo nyingi.
Ndio, lakini katika tuzo hizi za BASATA bwana tunafahamu kwamba alichukua bwana Hanscana.
Ni kweli Hanscana anastahili, ni mkongwe zaidi ya Kenny na kazi zake tunaziona,
Anastahili, ni mkongwe kweli, anastahili tunaziona kazi kubwa kali, ndio.
japokuwa Kenny yeye nyimbo zake zilianza sana kupigwa katika channel kubwa kubwa huko, lakini still Hanscana uwezo wake ni wa hali ya juu.
Kubwa. Ndio, hiyo ni kitu ambacho kiko wazi na BASATA wamefanya kazi kabisa na wametoa haki kabisa kwamba director Hanscana anastahili kuchukua tuzo.
Hanscana anastahili. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa Kenny bwana, inasemekana kwamba kama unakumbuka vizuri bwana, Harmonize alishawahi kuzungumzaga pale EFM kwamba vile vifaa ambavyo anavitumia director Kenny, yeye ndiye aliendaga kuvinunua Sauzi.
Ndio. Ndio. Kwa makamera, manini yale yote.
Kamera, boom mic, sijui zile reli, magimbo, lenzi zote, light zimenunuliwa Sauzi.
Majimbo. Ndio. South ndio.
Harmonize amesimamia huo mchongo mzima wa kununua hivyo vifaa
Na kampuni ikaitwa Zoom Production.
Zoom Production.
Ndio nakumbuka.
Lakini sasa baadaye huku ni kwamba baada ya Harmonize bwana kujitoa pale Wasafi, ukaribu na Kenny ikabidi uishe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Kenny ilibidi abaki pale kwa ajili ya kukuza brand.
Ndio.
Na sababu ya kubaki ni kwamba alikuwa hana imani kwamba Harmonize akijitoa pale Wasafi ataweza kusurvive.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, na hilo ni swala ambalo kila mtu alikuwa akifahamu hivyo. Kwamba najua nikijitoa mimi nikienda naye au nikienda naye huyu nitampa mileage. Kwa hiyo bora nitoe zangu Wasafi. Abume.
Kwa hiyo sasa baada ya hivyo bwana ni kwamba baada ya kuona kwamba baada ya Kenny bwana kujitoa pale baada ya Kenny kubaki Wasafi, kampuni ikabadilishwa jina Zoom Extra.
Ndio. Ikaitwa Zoom Extra, ndio.
Baada ya hayo yote na nini, sasa Harmonize akajaga ndo akafunguka kwamba yeye hataki kabisa ugomvi na kuna vitu vingi sana amevisamee ukiachana na hiyo kampuni nzima, lakini amesamee mpaka zile kiti za pale studio ambazo zinatumika kwa ajili ya Wasafi FM.
Ameachia, Ndio, ndio. Na kuna vitu vingi mtu mzima Konde Boy bwana alifunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo ameviacha pale ofisi za Wasafi. Ni vinamhusu yeye, lakini akaamua kuviacha, kusamehe.
Amesamee. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa this time around bwana tena Harmonize bwana amelizungumzia tena ili swala baada ya kuulizwa, kwa sababu tunafahamu kuna ngoma inaitwa Naogopa bwana.
Marioo, ndio, ndio.
Marioo amemshirikisha humo ndani Harmonize.
Konde Boy,
Sasa hii ngoma bwana ni kwamba tumeona kwamba tokea washirikishane, tunaona kwamba Harmonize bwana mule ndani tulimuona zile behind the scene.
ndio. Ndio.
Kuna video fulani hivi, kuna picha za hapa na pale zile za behind the scene.
Zovuja zile.
Tumeona kwamba ule mchongo wa video bado haijatoka, lakini video bwana aliyedirect ni director Kenny.
Ndio, bado. Ndio, mimi mwenyewe niliona bwana kuna posti juzi juzi tumeziona bwana mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Kenny, Marioo na mtu mzima Konde Boy wako pamoja. Nikashangaa, inakuwaje kuwaje? Inakuwaje kuwaje bwana huyu Kenny yuko karibu na Konde Gang.
Sasa inavyosemekana ni kwamba Kenny bwana sasa hivi hana maelewano mazuri na Diamond.
Ndio, ndio. Diamond tena?
Yani Kenny maelewano mazuri na Diamond hayapo.
Ana,
Kwa hiyo basi ile partnership aliyokuwa nayo kati ya Kenny na Diamond Platinumz imepotea.
Ndio.
Hivyo basi imebidi Kenny sasa hivi anafanya kazi mpaka yani amekuwa ni mtu ambaye anajitegemea, ndio maana amefuta posti zote, anaanza upya.
Zote ndio.
Na moja kati ya video ambazo zitakuwa ni za kwanza kabisa Kenny kushuti, nadhani katika page yake hata tutaziona, ni hii hapa.
Naogopa ya Marioo na Konde Boy. Ndio, ndio.
Kwa sasa Harmonize leo umeona leo ameulizwa pale, tulikuwepo pale
Ndio, ndio White Sand pale.
Dar es Salaam hapo.
Ndio, ndio.
Harmonize bwana ameulizwa kuhusiana na hili swala kwamba tumeona umeshuti na Kenny kwamba sasa hivi unafanya naye kazi, ni kampuni yako, kwa sababu alishawahi kuzungumzia hili swala kwamba vile vifaa ni vya kwake, yani Kenny ni mwanae.
Ya Konde, ndio, ndio. Ya, Konde Boy bwana ni kwamba amefunguka vizuri. Mimi nimependa alivyofunguka. Kwa sababu kwamba amesema kwamba yeye anafanya kazi na director yoyote. Kwa sababu yeye ana director yule wa Konde Gang, hapana.
Hana kampuni ya video production.
Ana kampuni ya production.
Ana. Ina maana yeye director yote ambaye anahisi atafaa kwa muda huo anafanya naye kazi.
Anafanya naye kazi. Na tumeona.
Kwa hiyo bwana, na tumeona kazi nyingi kama hii hapa inayokuja hii ya Naogopa. Tunaona kabisa na Kenny, yani iko wazi kabisa kwamba video inashutiwa na Kenny na iko wazi kabisa.
Kafanya na Ken. Lakini kuna nyingine ukashuti na Nskana, Elvis, Msafiri, TG Omori, Red Short.
Yani vyovyote Lady Short, yani watu tofauti tofauti, unaona wazi kabisa kwamba Konde Boy bwana chague.
Kweli kabisa.
Wala chague wala bague, yeye anapiga yoyote. Ataona anafaa kwa wakati huo basi anapiga naye.
Sawa sawa.
Ndio.
So ndo hivyo bwana Harmonize bwana ameliweka wazi hilo swala, na pia vile vile kuna ushahidi hapa yeye mwenyewe akiwa anazungumzia hilo swala. Kama hujaona video ambazo tumekupostia kuhusiana na hii issue, basi kuna ushahidi hapa, kuna kipande hapa tunataka usikilize kidogo.
Hebu mweke.
Director Kenny, labda nizungumzie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo amezungumza. Yeye hana production na anafanya kazi na mtu yeyote.
Mtu yoyote. Na ukizingatia bwana alisema kwamba kumwishoni anasema kwamba Kenny na Harmonize wanalingana umri na wametoka katika familia za kimaskini. Kwa haina haja ya kugombana. Kama alisamea huko nyuma basi ameviflash vitu vyote na ameanza mwanzo upya kwa upige kazi.
Sawa sawa. Na mimi kweli nimeliona hilo kwamba hao bwana kumbe walikuwa wanafahamiana zamani sana.
Kitambo since way back huko, yani wanatambuana vizuri kabisa.
Na hata Diamond mwenyewe alifunguka akasema kwamba sorry, huyu Harmonize alisema kwamba Kenny bwana ni mtu ambaye walikuwa wanafahamiana na muda, na yeye ndo aliyeenda kumtambulisha kwa Diamond pale Wasafi.
Ndio. Kwa Diamond hiyo iko wazi. Sema tu Diamond tunajua mtu fulani hivi wa kuficha ficha madude. Kwa hiyo walificha ficha, lakini vitu viko wazi sasa hivi kila mtu anafahamu na kila mwanafamilia wa Tanzania na wanafamilia ya muziki wanafahamu hilo kitu ambacho kiko wazi sasa hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana Harmonize bwana mpaka sasa hivi bwana amejulisha kwamba, lakini unazungumzaje labda msanii Harmonize bora angefungua video production yake?
Kwa jinsi alivyokuwa mkubwa na jinsi alivyokuwa ni msanii ambaye anafahamika sana Bongo, ni vizuri angekuwa na kampuni yake ya video production. Ingependeza zaidi zaidi sana. Yaani ingekupo, yani anafanya, lakini uweze jua kwa nini anafanya vitu hivi, anagawa riziki. Anagawa riziki kwa vijana wenzake. Kwa ni vizuri kugawa riziki kwa tofauti tofauti, kwa watu tofauti tofauti, ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa katika vijana wa Kitanzania na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa katika upande mzima wa video production.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Kenny bwana amesimamia chupa na tunafahamu kwamba sasa hivi kidogo bwana Kenny na WCB kidogo na Diamond, yani ule ukaribu umepungua sana. Maana inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vilishawahi kutokeaga huko awali. Tutalifuatilia hili swala kwa karibu zaidi, tutakuletea hapa hapa, wewe kuwa tu karibu na sisi. Lakini ndio hivyo bwana Harmonize amefunguka kuhusiana na yeye kufanya kazi na Kenny, kwa sababu hapo awali hatujawahi kumuona Harmonize akiwa amefanya kazi na Kenny, lakini sasa hivi amefanya kazi na Kenny baada ya kuwepo kwa kuto kuelewana kati ya Kenny na Diamond Platinumz. So hivyo ndivyo vilivyotokea, na hatujajua kwamba Kenny atakuwa ni official director wa Harmonize au la, time will tell.
Bwana, cha msingi tu ni kwamba watoe comment yao kwamba waeleze nini ambacho wanahisi kwa Dr. Kenny na mtu mzima Konde Boy na timu nzima WCB. Watoe maoni yao hapo kwenye comment section na pia vile vile wa make sure wa subscribe kwa ajili ya update zaidi.